Hasira hasara, mimi ni ndugu yako, si ukanitoa kafara. E bwana, ayo hapo ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana kutoka pande zile pale za Mbeya. Ni Mnyakyusa fulani hivi ambaye kusema za ukweli Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kwamba wao ni watulivu sana, na hutasikia hata siku moja Rayvanny akibishana na mtu wala akiwa na contradiction na mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake. Lakini pia bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao siku zote hawapendagi kabisa kuanika siri zake, lakini pia kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza kumgombanisha yeye labda na mtu yoyote ule katika jamii au katika mziki wake. Lakini at this time imekuwa tofauti sana kwa Vanny Boy ama Rayvanny, na hii yote imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy kuweza kudeti na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa jina la Paula. E bwana, swala hili hapa lilianzia pale ambapo Vanny Boy aliweza kuvujisha video clip ambayo alikuwa yeye na Kajala pindi ambapo walikuwa faragha, lakini pia wakifanya yao, lakini pia kushikana shikana, lakini pia kuweza kubadilishana mate, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuibua a lot of things na vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana. Lakini pia baada ya hapo Harmonize akawa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hilo hapo, na inasemekana kabisa Harmonize alikuwa akitaka mpaka Rayvanny aweze kufungwa. Lile swala bwana likaweza kupita, lakini pia mambo mengi pia yakaweza kupita. Lakini bwana, siku chache lile lile swala ambalo aliweza kuongea Harmonize basi liliweza kumkumba yeye mwenyewe pia. So bwana, haya yote yaliweza kuhappen baada tu ya Rayvanny kuweza kuvujisha message ambazo Harmonize alikuwa akimtumia Paula wa Kajala kutokana na ile situation ambayo kama vile alikuwa anamtaka yeye na alikuwa akimtaka aweze kudeti. Lakini far away pia aliweza kwenda far Harmonize baada ya kumtupia video za ngono ambazo zilikuwa zikionekana kabisa aliweza kumtumia Paula, na kitu hicho hapo bana kiliweza kuleta tag nyingi sana, ambapo Rayvanny aliweza kufanya yote hayo baada ya kuona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfanyia vitu vya kipuuzi puuzi, so akaona arudishe bato na aweze kudili naye. So bwana, unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. So Rayvanny aliweza kuvujisha message zote, lakini pia watu wengine wakaweza kuvujisha video ambayo Harmonize aliweza kuonyesha sehemu zake za siri. So bwana, baada ya hapo kila kitu kikawa hadharani, lakini pia Harmonize akaja na nyimbo ambayo iliweza kuleta mambo mengi sana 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 baada ya swala hili hapa. Lakini pia Vanny Boy pia akaja kujibu na kuja kujibu sasa ndo kukaleta swala hili hapa la kutoana kafara. E bwana, kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wana tabia mbaya sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kumbe walitaka kumtoa Rayvanny kafara, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kiliweza kujulikana baada ya Rayvanny kuweza kutusanukia na kuweza kuongea ukweli wote ambao kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi waliweza kumwamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga swala la kishirikina, lakini kutokana na vile ambavyo Vanny Boy ameweza kuongea, basi unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo kwa upande wa Harmonize, na kitu hicho hapo kimeweza kuelezewa kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumtaka kumtoa Rayvanny kafara. Lakini pia Rayvanny katika kipindi cha The Switch aliweza kuongea lot of things kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhakikishia kabisa kwamba walivyokuwa wanateta kuhusiana na uongozi wa WCB, basi Harmonize alikuwa akimrekodi Rayvanny pia na kuweza kwenda kumsemelezea mwenzake katika lebo ile pale. So vitu vilikuwa vingi sana na mambo yalikuwa mengi sana, lakini Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kutoa kitu ambacho kipo katika maisha yake, na ndio maana amekuwa akimute. Lakini swala hili hapa ni kama vile limekuwa kubwa na akaona hapana, hawezekani yeye akamute katika swala hili hapa, na ndio maana akaamua kutoa yote yale ya moyoni. Hasira, hasara, mimi ni ndugu yako, si ukanitoa kafara. E bwana, ayo hapo ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana kutoka pande zile pale za Mbeya. Ni Mnyakyusa fulani hivi ambaye kusema za ukweli Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kwamba wao ni watulivu sana, na hutasikia hata siku moja Rayvanny akibishana na mtu wala akiwa na contradiction na mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake. Lakini pia bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao siku zote hawapendagi kabisa kuanika siri zake, lakini pia kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza kumgombanisha yeye labda na mtu yoyote ule katika jamii au katika mziki wake. Lakini at this time imekuwa tofauti sana kwa Vanny Boy ama Rayvanny, na hii yote imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy kuweza kudeti na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa jina la Paula. E bwana, swala hili hapa lilianzia pale ambapo Vanny Boy aliweza kuvujisha video clip ambayo alikuwa yeye na Kajala pindi ambapo walikuwa faragha, lakini pia wakifanya yao, lakini pia kushikana shikana, lakini pia kuweza kubadilishana mate, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuibua a lot of things na vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana. Lakini pia baada ya hapo Harmonize akawa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hilo hapo, na inasemekana kabisa Harmonize alikuwa akitaka mpaka Rayvanny aweze kufungwa. Lile swala bwana likaweza kupita, lakini pia mambo mengi pia yakaweza kupita. Lakini bwana, siku chache lile lile swala ambalo aliweza kuongea Harmonize basi liliweza kumkumba yeye mwenyewe pia. So bwana, haya yote yaliweza kuhappen baada tu ya Rayvanny kuweza kuvujisha message ambazo Harmonize alikuwa akimtumia Paula wa Kajala kutokana na ile situation ambayo kama vile alikuwa anamtaka yeye na alikuwa akimtaka aweze kudeti. Lakini far away pia aliweza kwenda far Harmonize baada ya kumtupia video za ngono ambazo zilikuwa zikionekana kabisa aliweza kumtumia Paula, na kitu hicho hapo bana kiliweza kuleta tag nyingi sana, ambapo Rayvanny aliweza kufanya yote hayo baada ya kuona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfanyia vitu vya kipuuzi puuzi, so akaona arudishe bato na aweze kudili naye. So bwana, unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. So Rayvanny aliweza kuvujisha message zote, lakini pia watu wengine wakaweza kuvujisha video ambayo Harmonize aliweza kuonyesha sehemu zake za siri. So bwana, baada ya hapo kila kitu kikawa hadharani, lakini pia Harmonize akaja na nyimbo ambayo iliweza kuleta mambo mengi sana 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 baada ya swala hili hapa. Lakini pia Vanny Boy pia akaja kujibu na kuja kujibu sasa ndo kukaleta swala hili hapa la kutoa na kafara. E bwana, kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wana tabia mbaya sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kumbe walitaka kumtoa Rayvanny kafara, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kiliweza kujulikana baada ya Rayvanny kuweza kutusanukia na kuweza kuongea ukweli wote ambao kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi waliweza kumwamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga swala la kishirikina, lakini kutokana na vile ambavyo Vanny Boy ameweza kuongea, basi unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo kwa upande wa Harmonize, na kitu hicho hapo kimeweza kuelezewa kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao Waliweza kumtaka kumtoa Rayvanny kafara. Lakini pia Rayvanny katika kipindi cha The Switch aliweza kuongea lot of things kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhakikishia kabisa kwamba walivyokuwa wanateta kuhusiana na uongozi wa WCB, basi Harmonize alikuwa akimrekodi Rayvanny pia na kuweza kwenda kumsemelezea mwenzake katika lebo ile pale. So vitu vilikuwa vingi sana na mambo yalikuwa mengi sana, lakini Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kutoa kitu ambacho kipo katika maisha yake, na ndio maana amekuwa akimute. Lakini swala hili hapa ni kama vile limekuwa kubwa na akaona hapana, hawezekani yeye akamute katika swala hili hapa, na ndio maana akaamua kutoa yote yale ya moyoni.